Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahai kwa shahidi wake Habibatullah Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unaanza kusema kwa kichwa cha habari kinachosema: Ewe Sheikh Walid Alhad Omar, nimekupa mwaliko wangu kupitia shahidi wangu Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe unaendelea kwa kusema: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Ruqayya, andika ujumbe wangu mahususi kwa Sheikh Walid Alhad Omar. Mimi ni Allah, hakuna Mungu isipokuwa mimi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ewe Sheikh Walid Alhad Omar, shahidi wangu Ruqayya binti Muhammad, dada yake Al-Qasim mwana wa Muhammad Abu Al-Qasim, katika amri yangu kun fayakun. Nimekupa ujumbe wangu kwa Al-Qasim mwana wa Muhammad. Ujumbe wangu kwake umemfanya akutane na mimi zaidi ya mara 800 katika ndoto zake, na kukutana na Muhammad zaidi ya mara 500 katika ujumbe wa zama za mwisho. Na Isa ibn Maryam yumo katika ndoto zake kama ilivyo katika amri yangu, shahidi wa kiama changu. Na wakati Isa ibn Maryam atakaposhuka duniani, wakati huo utakuwa karibu, nami nitaharakisha ujio wake, kwa sababu nitausaidia umma wangu wa Kiislamu huko Palestina. Na nakwambia wewe kupitia Ruqayya binti Muhammad, dada yake Qasim, yeye ni shahidi wangu pamoja na Muhammad bin Abdullah, shahidi wa neno langu. Nimemleta Muhammad bin Abdullah katika ushahidi wangu, ndiye mahali pa nyinyi kujiunga naye kwa kiapo cha utii. Nami na kuamrisha nyinyi nyote mtoe kiapo cha utii sasa, wakati mmesikia habari hizi kutoka kwa Mola wenu Allah mwenye utukufu na mwenye nguvu mbinguni na duniani. Hakuna kinachonipita mimi. Je, unajua kwa nini nimekualika? Nimewaandalia nyote watu 150 pamoja na Ahlul Baiti wa Muhammad watakaochukua mwito wangu, Ahlul Fukaha na Ahlul Baiti waliosalia kwa mashahidi wangu. Hakika nyinyi nyote ni katika mashahidi wangu 313 walioko katika ndoto ya Ruqayya. Nimemleta Muhammad bin Abdullah Khalifatullah al-Mahdi akianzia na ndoto ya Ruqayya, na nimemthibitisha ukweli wake. Walikutana kutoka sehemu moja ya mbali hadi ikawa dhahiri ndoto za zama za mwisho zinakaribia ukweli. Muhammad bin Abdullah ambaye Muhammad mtume wenu wa mwisho aliahidi miaka 1400 iliyopita ndiye atakayekuwa na Imam Mahdi hatimaye. Qasim na mwito wake kwangu ni kuharakisha msaada wangu kwa Palestina. Na yeye yupo na shahidi wangu Ruqayya, mwenzake Ruqayya katika kuwaita watumishi wangu kuingia kwenye kundi la wafuasi wa kweli wa zama za mwisho, yani kundi la kulia. Nimeonyesha mahali pa wafuasi wa Imam Mahdi huko siku ya Kiyama katika safu ya mbele pamoja na mashahidi, na nimechukua roho ya Ruqayya akipata ladha ya kifo kama mashahidi. Nami Allah sisemi tu, bali natimiza ahadi yangu kama vile shahidi wangu alivyoshuhudia ladha ya kifo kwa mashahidi. Na nimemrudisha Ruqayya ili ashuhudie ukweli wangu. Ewe Shekhe Walid Alhad Omar, omba mwongozo wangu ikiwa una mashaka. Pamoja na Ruqayya ni Bani Tamimu wangu, na kaka yake Nasar anayetoa ujumbe huu ni mwanzilishi wake, kutoka kwa amri ya Mola wako mwingi wa utukufu. Manabii wako pamoja na Ruqayya katika Bani Tamimu hiyo, na mwito wa Khidri unatumika pia katika hili, kwa sababu nimemtuma Khidri katika zama za mwisho kuwaongoza watumishi wangu katika kazi hii kubwa. Yeye yuko upande wa Ruqayya katika Bani Tamimu wangu. Hakika Bani Tamimu yupo mashariki na yupo kutoka kizazi cha Muhammad upande wa mashariki. Ndiyo mfalme mwadilifu, kizazi cha Muhammad, mtume wenu wa mwisho niliyemficha, na kwa kizazi chake amri yangu itatekelezwa. Ruqayya binti Muhammad ndiye mtoto wa Muhammad, dada yake Kasim, mwenzake Isa ibn Maryam. Atakapokuwa Muhammad bin Abdullah hayupo tena. Hakika huu ni mpango wangu katika amri kwamba muamini aya zangu. Suratul Bakara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa.
Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.